Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wangu, karibuni tena katika silsila ya vipindi vyetu Tiba na Tabibu, Nasaha za Family Doctor. Wapenzi watazamaji wangu, mada za kuzungumziwa ni nyingi za afya, na tunapata maombi wingi kutoka kwa watazamaji wetu ambao wanaomba tugusie mada kadha wa kadha, ila tu tunaweza kugusia mada moja kila wiki. Kwa hivyo ukiona mada ambayo umeiomba haijagusiwa ama haijazungumziwa, usione tumekudharau. Tunaenda moja baada ya moja, na katika vipindi vinavyofuata inshallah mada yako itagusiwa. Katika kipindi chetu cha leo tunazungumzia hii shida ya arthritis. Watu wengi wanakuja katika kliniki zetu na shida ya arthritis, hata wale ambao hawajasoma ama ambao hawaelewi Kiingereza pia wanakwambia, mwanangu naona niko na arthritis, mwanangu naona niko na arthritis. Kwa hivyo hii arthritis ni nini? Arthritis ni shida ama athari ya kiungo. Inaweza kuwa ni kiungo kimoja ama viungo vingi vya mwili. Kiungo ni kitu gani? Kiungo ni sehemu ya mwili ambayo inakusanya mambo kadha wa kadha. Inakusanya mfupa, yani bone, kuna cartilage, ile kitu ambayo si mfupa wala si nyama, yani si misuli, inakuwa katikati yake. Kama hii sikio vile unavyoishika na kuunio, basi hii inatengenezwa na cartilage. Kwa hivyo pale kwenye kile kiungo chako pia kuna kiungo ambacho ni kama hii sikio yako ukishika vile unavyofeel, inaitwa cartilage, iko hapo ndani. Vile vile kuna fluid ama ni umajimaji ambayo inazunguka kile kiungo ambacho kinasababisha kile kiungo kiweze kumove ama kufanya kazi kwa utulivu. Kwa hivyo kitu chochote ambacho kwenye hichi kiungo kikipata athari inasababishia mtu kupata arthritis. Kuna sababu kadha wa kadha na sababu nyingi za arthritis. Sababu nyingine ambazo zinaweza kutibika kwa haraka na mtu akapata nafuu, na vile vile kuna sababu nyingine ambazo ni hatari ama ni shida kuzitibu, na vile vile kuna sababu nyingine zinaleta ulemavu katika zile viungo. Sababu za arthritis ama sababu za athari ya viungo ni nini? Kuna sababu za infection. Unaweza kupata na infection kwenye kiungo chako na hiyo ikakusababishia kuwa na hii shida ya arthritis. Vile vile unaweza kupata inflammation. Inflammation, siwezi kupata neno ambalo nitalitafsiri Kiswahili ambalo litaeleza hii inflammation, yani kuna athari katika kile kiungo ambayo imesababishwa na kitu ambacho si uchafu, ambao si infection. Saa nyingine kuna cells ama kuna vitu ndani ya mwili wako vinapigana na mwili wako wenyewe, inaitwa autoimmune. Autoimmune yani mwili wako unapigana na baadhi ya mwili wako na inaletea athari katika kile kiungo. Alafu kuna sababu nyingine ambazo ni mechanical, ambazo si sababu ambazo zinasababishwa na infection na hii inflammation, ambapo kama umri, kila ukikua, kama vile spare za gari, kila gari ikitumika inalika, basi pia vile umri kila ukienda viungo pia vinalika. Hizi ni sababu ambazo zinaweza kusababishia athari ya viungo. Vile vile kuna maradhi mengine ya mwili, yani systemic diseases, ambazo zinaletwa ama zinaleta ishara zake kulingana na viungo. Mtu ako na shida kama ya SLE ambapo atapata athari ya kiungo kumuuma ama kuwa na athari ya kiungo, na vile vile kuna sehemu nyingine atapata na vidonda vidonda karibu na kiungo chake. Kwa hivyo hizi ndio sababu za arthritis. Na vipi mtu ataweza kujua ako na arthritis? Ishara kubwa ya arthritis ni maumivu ya kiungo, whether ni kiungo kimoja ama kiungo chengine, stiffness ama kupindana kwa kiungo, kwa goti, kwa vidole, viungo vya vidole, kisukusuku, bega. Ile stiffness ama kupindana kwa kiungo, maumivu, hii ndio ishara kubwa ya arthritis. Ishara nyingine ambazo inaweza kusababisha, inaweza kutujulisha sisi mtu ako na arthritis, mbali na maumivu, mbali na kupindana, ni kufura kwa kile kiungo. Kama goti limefura, kisukusuku kimefura, bega limefura, kufura. Vile vile mtu anaweza kuona Kumekuwa wekundu katika kile kiungo chake, ama kile kiungo kimekuwa warm, yani kimepata joto. Ukikishika kile kiungo unaona kiko joto kuliko viungo vingine. Hizi zote ni dalili za arthritis. Vile vile katika zile sababu za mechanical ambazo tumesema umri ambao unaweza kusababisha, pia injury, yani kupata ajali katika kiungo kimoja ama cha pili kinaweza kusababisha mtu kuwa na ile shida ya arthritis. Sasa ukipata hizi shida zote, ni muhimu uende kwa daktari akuangalie, umpatie ile historia yako, na vile vile daktari atakushauri kama kuna test za kufanya, atakiangalia kile kiungo chako. Saa nyingine atakwambia ufanye x-ray, saa nyingine atakwambia tupime damu yako ama mikojo yako kuangalia labda kuna ile kitu tumeangazia mwanzo kuwa inaitwa systemic diseases ambazo zinasababisha upate hii athari ya viungo. Vile vile kuna magonjwa mengine ambayo tumesema ni autoimmune, mwili wako unapigana na vitu vingine katika mwili wako. Vile vile kuna damu zinaweza kupimwa ili kupata kujulikana sababu ya hii athari ya viungo vyako. Mpenzi mtazamaji wangu, ikiwa unaumwa na kiungo na uko na umri wa zaidi ya miaka 60, ikiwa unaumwa na kiungo na uko na mwili kuwa moto, uko na fever let's say 40 degrees, ikiwa unaumwa na kiungo na kile kiungo chako huwezi kukimove, huwezi kimepindana, huwezi kukitembelea. Ikiwa unaumwa na kiungo na kiungo kimefura zaidi, umepata ajali na kiungo chako kimeanza kuleta hizi ishara ambazo tumezitaja, tafadhali tafuta ushauri kwa daktari wako haraka iwezekanavyo, kwa sababu unaweza kuwa uko na shida ya arthritis ambayo inahitaji kuhudumiwa. Wengine arthritis itatibika na viungo kitarejea katika hali yake ya kawaida, na saa nyingine kuna sababu kubwa ambayo inasababisha hii arthritis ambayo ni tabu kuitibu kwa sisi madaktari, ama inaweza kukuletea ulemavu siku za mbeleni. Wapenzi watazamaji wangu, unasikia mtu anakwambia mimi nimekwenda kubadilishwa goti, nimetiwa goti la chuma, nimefanyiwa hip replacement. Hii yote sababu kubwa za hizi operation ni kitu ambacho tunaita arthritis. Na kabla hatujafikia huko, kuna mambo kadha wa kadha tunaweza kuzungumza, tukajua uko na arthritis, tukakupatia matibabu, tukaambia ufanye mazoezi kadha wa kadha kabla ifikie sehemu hiyo ya mwisho ya kubadilishwa kiungo chako. Tena nitawashauri, mada ni ndefu na pana, siwezi kugusia kila kitu katika kipindi cha dakika 10. Ikiwa uko na shida ya kiungo ambayo nimeelezea hapo mwanzo, tafadhali mtazamaji, pata ushauri, kaa chini na daktari wako unayemtarajia ama daktari wako unayemwamini, akupatie ushauri wa kina, akuangalie kwa umakini, akufanyie uchunguzi kama ni wa picha ama ni wa damu ama ni wa mikojo, kujua sababu gani inakufanya upate hii athari ya kiungo ili kuepuka majanga siku ya mbeleni. Mpenzi mtazamaji, ikiwa hujaifahamu hii mada vizuri, tafadhali wasiliana na sisi katika mitandao yetu ya kijamii, tuulize maswali. Ikiwa unataka ufafanuzi zaidi kwa hii mada, tafadhali reach out to us, tutajaribu kueleza kadri ya uwezo wetu, lakini muhimu ukikaa chini na daktari wako atakuzungumzia specifically ile shida ambayo uko nayo, tunaweza kuijadili kwa namna gani. Mimi kwa majina naitwa Dr. Alamin Suleiman. Mimi ni consultant family physician ama ukipenda family doctor kutoka Ruby Family Care Clinic Malindi. Shukran.